Mtazamaji wa Mtoro TV, hitimisho la mashindano ya Tahfidhul Quran, mashindano ya nne yakiwa yamehitimisha, wageni wengi wakiwa wamefika hapa, wabunge, mawaziri, manaibu mawaziri, lakini pia tulitegemea Shekhe wa Tanzania Samah Mufti Abubakar bin Zubeir angekuwa mgeni rasmi, sababu zilizo nje ya uwezo hakuweza kufika, lakini akiwakilishwa na Shekhe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Ibn Rajab. Hapa niko na UKHTY Najati, huyu ni mwanamama shupavu ambaye kwa namna moja ama nyingine hapendi kuiona dini ya Kiislamu ikiyumba yumba. UKHTY Najati, umetokea Dar es Salaam, umekuja hapa kwa minajili hii, labda kipi kimekupa msukumo wa kuja hapa?
Msukumo wangu ni kwanza nimezoea, yani mazoea kwamba kila mashindano Kondoa, hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuja 2019 na hii ni mara ya pili. Yote kwa sababu kuinua vipaji vya watoto na ni kwa sababu ni kitu cha lazima ambacho tunatakiwa kuitukuza Qur'ani, especially katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tunaona katika maelezo kwamba Mheshimiwa mbunge Ashatu Kijaji umesoma naye na hata yeye mwenyewe alijinasibu hivyo na imekulazimu kuja. Labda nini ambacho ungependa wazazi wa huku kanda ya kati waondoke nacho kupitia mashindano haya ya Qur'an?
Waondoke kwa vichwa vyao yani viwe hai, yani wawe proud, kwa sababu mimi nimepita vijijini, nimeona hali ilivyokuwa mbaya sana, especially kwa masuala ya dini. Kuna kijiji niliwahi kupita, watoto wengi, yani karibu 80% Waislamu, lakini hamna msikiti hata mmoja, wala madrasa, wala hawana mwamko wote wa dini. Niliwauliza watoto, mnamjua mtume wa mwisho? Walinijibu Yesu. Mmemjuaje? Wakasema tumemwona kanisani, kwa sababu tu hawajawahi kuona msikiti, hawajawahi kusikia adhana. Nilichokifanya ni kufanya mpango tukajenga msikiti pale. Lakini je, maendeleo, kwa sababu wakubwa wenyewe hawakusoma, hamna mwendelezo wa dini. Kwa hiyo yani watu waamke, especially mashehe, yani wanatakiwa wapite pia vijijini, viongozi sema inategemea, maana inawezekana ile jimbo ni la labda sio dini yake, lakini viongozi wa dini wanatakiwa wafike maeneo kama hayo.
Washiriki takriban 40 ambao wameshiriki mashindano haya ya nne, lakini washiriki wawili wakiwa na matatizo tofauti, mmoja akiwa ni mlemavu wa macho na mmoja akiwa ni mlemavu wa miguu. Umeguswa sana mpaka ukaamua kuwasaidia. Labda nini wajifunze wengine kupitia kauli yako ya kuwasaidia wale wawili ambao umeguswa na matatizo walionayo?
Wajifunze kwamba sio ulemavu ndio sababu ya kukufanya wewe labda usisome Qur'ani, kwa sababu sisi wazima tuna visababu vichungu mzima. Sina fees, sina sijui nauli, sina hichi, sina hiki. Lakini je, wale ambao kama hao wameweza kufanya vile, pia ni si kwamba ni nani, ni kitu cha kuwawezesha ili wasonge mbele. Kwa mfano kama yule mlemavu wa macho, mimi nina vifaa vya walemavu wa macho, kwa mfano zile braille machine za kutaipia na zile fimbo za kutembelea, siwezi kuzikumbatia wakati nimemwona kijana mwenye kipaji kizuri kama kile, nikaacha kumzawadia. Halafu yule mlemavu anaweza akasaidika, anaweza akanyoshwa ile miguu, na you never know, anaweza akaja akawa president wetu ajaye akanikumbuka na mimi.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni UKHTY Najati akihitimisha.